Ni kilo ngapi zimesafirishwa? Sasa mtashangaa ndugu wananchi, wanaofanya hiyo kazi ni Profesa Mruma. Aliyevumbua hayo mabaya ni Profesa Mruma. Aliyekuwa anatupa information zote za kule mpaka sisi wengine tukafahamu kwamba kule tunaibiwa, tunapigwa, kwamba ilikuwa share 50% mpaka 25 na documentation zote. Yeye. Ni hiyo hiyo hadithi ya askari unampeleka kule avumilie hata kama wakitekwa na yeye anatekwa. Bodi oye. Kwa hiyo napenda mimi kuwashukuru sana tume wakishirikiana na watendaji wengine na wengine wa Tanzania, tuna information zote. Tulitumia watu wetu. Wapo Watanzania ambao ni wazalendo sana, wapo, na ndio maana hawa wazungu wa dhahabu mpaka leo wapo wanazungumza. Walikuja 14 mpaka leo wako 25. Wanaenda kule wanajaribu, wanaongeza, wanaongeza. Sisi idadi ya watu wetu ni wale wale, lakini tumeamua kuwa protect vya kutosha. Wako wengine wanasema mbona hatuwaoni wanaozungumza nao? Tukiwa expose maana yake tunawaleta katika maisha ya ajabu. Lakini nataka muamini Watanzania wapo, Watanzania waaminifu ambao wanazungumza na hao. Kwa hiyo ninachotaka mimi kuwaomba Watanzania tuvumilie, hii ni kazi nzito. Nilikushukuru jana Mheshimiwa Spika ulipokuwa ukizungumza. Kuna watu wengine wanapewa vihela hela kidogo, anaenda anaandika article kwenye gazeti, anasahau mantiki na umuhimu wa swala lenyewe. Kwa hiyo swala la uzalendo ni muhimu sana ndugu zangu. Katika vita hivi vya kiuchumi, ukiangalia tunayofaniziwa kwa sasa hivi sisi kama nchi ni sawasawa na kusema kwamba hatujapata uhuru. Tuna bendera, tuna nini, tunasherehekea, tuna wimbo wa taifa, lakini mali zetu zote zinachukuliwa. Uhuru wa kweli ni uchumi ambao utalisha watoto wako, utapeleka watoto wako hospitalini, utatengeneza barabara, utaendesha nchi kwa manufaa ya wote. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia baadhi ya Watanzania ambao ni wazalendo kuriski maisha yao, lakini ili tupate information. Hili swala kwa mfano la Tanzanite, najua mna flash, ingawaje bado hamjanikabidhi hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mimi nilikuwa nayo yangu hii hapa, nimekaa nayo kwa muda mrefu. Wapo Watanzania wazalendo wanaofanya kazi kule.